Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa biashara Zanzibar Amina Salum Ali amesema ipo haja kuendelezwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo visiwani huko kwa lengo la kukuza uchumi wao sambamba na kuisaidia taifa katika kuelekea uchumi wa viwanda. Waziri Amina ameyasema hayo Julai 9 alipokuwa akizindua bodi ya wakala wa usimamizi wa viwanda vidogo vidogo, vya kati na vikubwa ofisini kwake Migombani mjini Unguja.
Katika 100% ya viwanda Zanzibar, basi 95% ni hawa tunaozungumza, wadogo wadogo, wakati na waduchu. Kuna asilimia ndogo sana kama 5% ni viwanda vikubwa. Kwa wenyewe mtaona umuhimu na mtaona mzito mliokuwa mmepewa na serikali katika jambo hili. Watu wanasema hakuna kulala, kazi moja kwa moja. Kwa hiyo nategemea kwamba tutaendelea vizuri. Lolote ambalo mtakaloliona, masuala ya gharama, masuala mshauri serikali inavyotakiwa. Najua sasa hivi imeshaanza mawazo mbalimbali yapo, msishoke kupata mawazo ya wenzenu waliofanya vizuri kama bara, kama Kenya, kama Mauritius. Sisi tutakuombeni ruhusa mwende mkaangalie. Kama Sri Lanka, nimeambiwa Sri Lanka wameenda vizuri sana katika masuala haya. Kama Indonesia, Mheshimiwa Rais anakwenda Indonesia, tutaipenyeza katakawezekana. Indonesia wanafanya vizuri sana kuwashajiisha wanawake katika kupata ajira za viwanda majumbani mwao. Wako vizuri sana Indonesia. Kama Brazil pia wako vizuri sana. Natoa mifano hii kwamba msijilimit mkaona hapa hakuna fedha mkaja, hapana. Tutafuta njia, muwe creative ili tuweze kufanya wajibu wetu ambao tunatakiwa tuufanye. Note na kama nilivyosema, naona vichwa vyenu, kila mmoja ana umaarufu wake, ana uzoefu wake na ana vinasaba vyake vilivyomsababisha akafika hapa leo kuwa katika bodi hii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi hiyo Musa Amesilima amesema kwa kushirikiana na wajumbe wake watahakikisha wanaifanya kazi waliopewa kwa uadilifu mkubwa ili kuwaletea wananchi maendeleo.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kusema na kutenda kwamba amechagua vichwa ambavyo yeye mwenyewe anaviamini. Basi nichukue fursa hii kumhakikishia kwamba kama alivyoteua wajumbe kwa kuwaamini, basi na wajumbe na wao wanatoa imani yao kwako Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kulisimamia jukumu hili ambalo wamepewa na serikali. Kwa ufupi ni kwamba tunakuhakikishia tutasimamia majukumu kama ulivyoyataja na kama yalivyotajwa katika sheria yenyewe iliyounda SMIDA, basi tutayasimamia kikamilifu na hatutasita kukufuata na kufuata wale wote ambao wanaweza kusaidia SMIDA iweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu.